Wakati mwingine uongo unaweza kusema neno la uongo na usipate dhambi. Kuna uongo alitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu lkadhibi yuktabu ala ibni adama illa thalatha, kila uongo unaandikwa dhambi kwa mwanadamu isipokuwa uongo wa watu watatu. Arrajulu yakdhibu fi lharbi fa inna alharba khud'a. Kwanza uongo wa mtu anayeongopa akiwa vitani.
Okay.
Vita lazima mchanganye na udanganyifu ndo mshinde. Warajulu yakdhibu baina arrajulaini almutakhasimaini liyusliha bainahuma, na uongo wa mtu anayemwongopea mtu mmoja katika watu wawili waliogombana ili apate kuwapatanisha. Huku anasema uongo, huku anasema uongo ili wapate kupatana. Na uongo wa tatu ni arrajulu yakdhibu ala almar'ati fayurdhiha, ni mtu kumdanganya mke wake ili apate kumridhisha au kumfurahisha. Unaweza mathalan, unaweza kuwa na mwanamke labda anaitwa Joyce au Mariamu. Basi ukamwambia Bi Mariamu, nakupenda kuliko wanawake wote duniani. Mariamu atafarijika sana kusikia hivyo, lakini si kweli, ni uongo. Maana mama yako mzazi ndo mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani. Unatakiwa umpende yule kwanza, alafu ndo wengine. Lakini wewe umemdanganya Mariamu au Joyce kwamba unampenda zaidi kuliko wanawake wote duniani, kafarijika, asante mume wangu, asante asante, kumbe uongo kabisa.